Moja ya masharti yenu ya kupewa hizi kazi, mnapaswa muwe na uwezo wa kumudu haya majukumu. Watu wanaojua mchakato wa hizi mambo haya mnayoyasimamia, ndivyo masharti yale yamesemwa. Sasa mlipataje hizo nafasi kama haya mambo mlikuwa myajui? Ambao mlikuwa tutawanyang'anya hizi lesoni. Na aliyekuwa anazungumza hapa kaimu jaji kiongozi anamwakilisha jaji kiongozi mwenyewe. Vinginevyo mtakosea. Mahakama imeamua sahihi, halafu ninyi mnaenda mnafanya nini? Mnakosea. Ina maana mnapotosha uamuzi wa mahakama. Alafu mnaleta mahakama iwe na sifa mbaya. Mahakama haipaswi kuwa na sifa mbaya. Mahakama haipaswi kuwa na sifa mbaya. Ikiwa na sifa mbaya itakosa uhalali wa kuwa mahakama kufanya maamuzi, watu wakakimbilia pale. Kwa hiyo ninyi msishiriki kuchafua sifa ya mahakama. Ninyi na ninyi mnapaswa muishi uadilifu, muishi tu uadilifu, nimesema, na uaminifu, lakini muwe na uwezo wa kumudu majukumu yenu kwa ufanisi ipasavyo, competence. Sasa kama huyajui utakosea. Ukishakosea unaanzisha na kuleta migogoro tena mahakamani isiishe. Na mahakama naye inatukanwa na wanasiasa nao wanaingia mule ndani. Mimi hiki kitu sitaki kukiendekeza. Huduma zenu zinapaswa ziwe bora, quality service. Hii inaendana na hiyo niliyokwisha kusema ya competence, ya uwezo wa kumudu majukumu yenu kwa ufanisi ipasavyo. Yaani mtu akikuona anaona kabisa kwamba hapa. Kwa hiyo nadhani na ninyi mna changamoto, ndio maana mnaruhusu wanasiasa wale wanaingilia kati ninyi bila kuchukua hatua. Sasa mimi kwanza najiuliza, pande zote hizi mara nyingi zinakuwa na wanasheria. Hivyo mwanasheria yule ambaye anaruhusu wale jamaa kuingilia kati, amekaa tu hivi, anakuwa anafanya nini? Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hata mimi jaji mkuu siko juu ya sheria. Na kwanza hata mimi kwa kiapo changu na majaji wote hapa na mahakimu wote na hata wasajili, tunaapa tunapotekeleza majukumu yetu kuzingatia katiba, mila na desturi, sheria na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, huba, upendeleo wala chuki. Sasa ukishakuwa na changamoto kati ya hizo, huwezi kuenforce hiyo haki yako na wewe kuisimamia. Na nimeambiwa baadhi ya mawakili wanashiriki hiki kitu, wanazunguka wale ambao wameshindwa kesi, wanaenda huko kwa wanasiasa. Mimi nikiwatambua, si mimi ndo nawapa hizo leseni, tutajua namna ya kuishi nao. Tunataka taasisi hii muhimu, muhimili huu wa mahakama ubaki na hadhi yake na heshima, uweze kusimamia utawala wa sheria katika taifa hili. Na